Sentensi kwa njia ya matawi. Ah! Haya matawi matawi gani? Mbona nichanganya? Au labda matawi yale tuliyokata jana nyumbani yale. Maana kuna matawi tumekata, labda matawi gani? Hebu nisome swali, sijaelewa. Baba ameenda shambani kulima. Ameenda shambani kulima. Mahusiano kati ya baba ameenda shambani kulima na kukata matawi. Ah, hii ipo ipoje? Ili kama swali hili sio la darasa langu. Hamna. Hebu kwanza. Pale kuna rafiki yangu pale, maana rafiki yangu kidogo anaelewa maswala. Au nisubiri niende kwa rafiki yangu kwanza mara moja. Swali kwa akili. Baba, mbona mambo mengi Nyama.
Fresh.
Sasa hapa mwanangu hapa kuna swali linasumbua.
Lipi?
Unajua? Wewe swali kabisa niambia nichanganue sentensi kwa kutumia njia ya matawi.
Njia ya matawi?
Eh, sasa mimi naelewa, sijaelewa matawi ya aina gani hapa.
Ah, subiri kwa simu. Changanua sentensi kwa kutumia njia ya matawi.
Eh, kwa njia ya matawi. Sasa njia ya matawi sijui njia gani.
Sasa matawi anazungumza mbuyu, mkorosho, mnazi, mwembe, mchungwa au vipi hapo?
Sijajua mimi wakati nasoma hilo swali nyumbani pale, maana asubuhi baba amekatakata matawi. Sijajua matawi gani haya ya nyumbani haya.
Wewe acha zako
Nikashindwa kuelewa kati ya mahusiano yale ya kulima na shambani hapa ilikuwa kwa.
Wewe umejichanganya. Mbeba calculator?
Ah, sina, labda nikupe simu.
Lete. Yako nzuri. Subiri. Kupiga nani?
Ah, sina kiukweli.
Au Hili swali Kiswahili.
Sina.
Hii maths amechukulia mfumo wa Kiswahili, sema hujaelewa, mimi ndo naelewa.
Maths.
Sasa. Nini?
Maths tena?
Hili swali la maths.
Ah, tuende kwanza tujaribu. Wewe ungetumia tumiaje?
Hili.
Eh.
Hili swali hili sio kama quadratic equation log form 2.
Mm.
Sasa hapo chagua njia moja tutumie hiyo. Quadratic equation au log.
Mbona kama nanipiga kama maswala yenyewe uelewi.
Tulia wewe, ngoja tuanze na solution hapo. Tunasema log 10 over 4 minus log 5 over 2.
Mhm.
Unaona?
Nakuelewa, Mm.
Ukitoka hapo unaenda kwenye naniliu, unazi expand hizi in standard form.
Mm. Ndio.
Ah, ndio hivi hivi.
Haya maswala uelewi haya.
Nile
Ah, mwanangu hapo umenipiga.
Hili swali sio level yetu. Sasa sikiliza. Hii ndio homework, sema Jumatatu tutamuuliza mwalimu. Sema linaanza hivi hivi.
Ah, wewe.
Hili swali nasema baba ameenda shambani kulima.
Eh.
Sisi tumelisolve hadi hapo.
Eh.
Baba si ameenda shambani?
Eh,
Shambani si ndo kuna miti, kuna mafukutu nini, nyasi.
Ya kutosha.
Hapo au tuchole matawi nini?
Sasa hapo tukichora matawi sawa yesi linakuwa limeisha.
Hapo amezungumzia changanua sentensi kwa kutumia njia ya matawi.
Ya matawi.
Baba ameenda shambani kulima.
Toka asubuhi kabisa ameenda.
Kuna kama kuna relation fulani hivi kati ya kulima na matawi. Mzee atoki matawi hapa kidogo.
Inawezekana la nani?
Ah, tufanye tumsubiri faza.
Au vipi?
Na akirudi tu hakika tumeua.
Kwa matawi ya Eh, kabisa.
Uhakika kabisa. Eh,
Swali limeisha.
Basi kidogo tumsubiri faza.
Inaonekana kama mwanangu.